Inatufundisha kwamba ni uweza wa Mungu. Ndani ya dini hakuna uwezo wa Mungu. Ndani ya dini hakuna uwezo wa kushinda dhambi. Ndio maana mtu ana dini lakini jioni anakwenda kudanga. Mtu ana dini lakini anamfitini mwenzake. Mtu ana dini anakwenda kuchoma visu watu. Ndani ya dini hakuna uweza, lakini katika wokovu kuna uweza uletao matumaini, kuna uweza uletao toba na masamaha ya dhambi, na katika masamaha ya dhambi kuna kuepuka jehanamu ya moto. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Niseme nisiseme? Ndio maana wanawadanganya ili muendelee kuishi maisha ya dhambi. Unaona kofini limewekwa pale, jeneza. Haona mkuta kiongozi wa dini kama mimi anasema mweke mahali pema peponi. Amekutwa na danga, wakampiga wenye mtu akafa. Halafu wanadanganywa eti kiongozi wa dini anasali sala, mweke mahali pema peponi. Hiyo sala haisikiki. Sikiliza, hiyo sala mbele za Mungu haina manufaa yoyote. Na kama ni hivyo, hakuna mtu ataenda jehanamu. Kiukweli, kama hii sala muweke mahali pema peponi inafanya kazi, hakuna mtu atakwenda motoni, hakuna. Lakini kama hii sala ina kazi, siku moja nilikuwa nahubiri sehemu, na hii huwa ninaisema, kama maiti inaweza kusaliwa sala na ile sala ikamtoa mahali pabaya ikampeleka pazuri, wewe tufanye zoezi. Siku nikifa, mke wangu, kama nitakutangulia, uwape ruhusa tu. Si nimekufa? Uwape ruhusa. Mzee Bushishi usimamie hilo zoezi. Mniweke hapo mbele ya uwanja, tena mnipeleke nini hapo? Uwanja gani ule? Jamhuri. Mniweke pale Jamhuri, afu mtangaze dunia nzima ije kushuhudia. Alafu mtafute shoka kali, noa kabisa, noa vizuri. Alafu si umenilaza pale, alafu bouncer, mwanaume aliyeshiba bouncer ashike shoka, alafu piga shoka la maana hapa kwenye paji la uso. Yaani ukisikia au nimepiga kelele, basi kuokoka maiti kupo. Lakini kama utaona nimenuna, ujue maiti haina ufahamu, maiti haiwezi kujua chochote. Ndio maana Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mara nyingi hii mizigo tunasema ni dhambi. Hapana, Yesu alipokuwa anasema leteni mizigo, Yesu alikuta mizigo ya mafundisho potofu katika dunia. Kulikuwa na dini za Kiyahudi, kulikuwa na dini za Kifarisayo, dini za Masadukayo, dini za mapagani. Akauona huo ni mzigo mzito umewafanya watu wakandamizwe, hawamtaki Mungu. Ndio maana akasema, jitieni nira yangu. Nira ya Yesu ni mafundisho sahihi. Nira ya Yesu ni Injili. Akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukitaka raha mpendwa, niseme nisiseme, nilonge nisilonge, kama unataka raha ya moyo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako juu namna hii, inua mkono wako juu namna hii, sema Yesu ni Bwana.
Hiyo sauti haitoshi, sema mpaka kule Chamwino Ikulu kwa rais wetu asikie. Sema Yesu ni Bwana. Tena sema Yesu anaokoa. Kwani Yesu si nabii? Kwani nani kasema Yesu sio nabii? Kwani Yesu si ni mtume tu? Kwani nani kakwambia Yesu sio mtume? Lakini kuna kitu kimoja hujui. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu kimoja hujui. Nacho niseme nisiseme, nilonge nisilonge, Yesu ndiye mhukumu wa ulimwengu wote, na vitabu vyote vya dini vinakiri. Mtu mmoja akaulizwa, siku ya kiyama utakuwa wapi? Akasema hakika sijui, lakini najua siku hiyo atakayekuwa mhukumu ni huyu Isa bin Maryam, ambaye ndiye atakayekuwa mhukumu. Na Biblia katika Yohana sura ya 5:23 anasema wala Mungu hamhukumu yeyote, bali amempa mwana kuhukumu wote. Kwa hiyo vitabu vyote vinaijua hii Injili. Yesu ndiye mhukumu, na hukumu ya waovu ni katika moto usiozimika, moto wa Jehanamu. Nilonge nisilonge. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo akapata ufunuo. Haleluya. Akapata ufunuo, akaona siku ya kiyama, siku ya mwisho wa dunia, siku ya hukumu ya waovu. Akaona watu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kristo mwenyewe amesimama na anasema, akafungua vitabu. Sikiliza, kuna vitabu vingi vimeandikwa majina ya wapagani, watu wasiomtaka Yesu, lakini kitabu kimoja tu kimeandikwa majina ya wanaokwenda mbinguni, maana ni wachache. Ndio maana Biblia inatuambia njia iendayo mbinguni imesonga, kwa kuwa wengi hawaitaki. Wengi wanataka dini, lakini hawataki njia ya kweli. Na Yesu anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwa njia ya mimi. Hiyo ndiyo njia pekee, na watu wameiweka pembeni, hawaitaki. Sikiliza nikwambie habari mbaya, na siwezi kuisema, lakini nitaisema tu kwa sababu ninatakiwa kusema. Yeyote asiyekubali njia, yeyote asiyekubali njia hawezi kufika mahali ambapo njia inakwenda. Na wala Waswahili wanasema njia yoyote haiwezi kukufikisha mahali unapotaka. Kuna njia special inayoweza kukufikisha mahali unapotaka. Ukitaka kwenda Dar es Salaam lazima upite Morogoro Road. Ukienda Singida Road umepotea. Na njia iendayo mbinguni ni kwa kumwamini Yesu na si kwa kumwamini mtume yeyote. Ndiye ambaye wakati alipokuwa ametoka kubatizwa, Roho wa Bwana akashuka juu yake, na sauti ya Mungu mwenyewe ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wote walioisikia sauti ya Yesu wamepata kuwa wana. Maana katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Sema amen. Nilonge nisilonge, dunia yote, watu walioko duniani ni watu wa Mungu. Kwa nini? Wote wameumbwa na Mungu, lakini ndani ya hao watu wa Mungu kuna watoto. Niseme nisiseme? Yaani ndani ya watu wote wa Mungu duniani kuna watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la Kristo. Haleluya, haleluya. Ninakupa ujumbe Huu jioni ya leo, ukitaka kuipata njia, halafu bahati nzuri njia ni dini. Amen. Njia ni dini. Ukisoma Kiarabu na Kiebrania, njia ni dini. Amen. Na Yesu anasema yeye ndiyo njia, kwa hiyo Yesu ndiyo dini. Haleluya. Halafu yeye ndiye dini ya kweli. Anasema hakuna atakaye kataa dini ya Yesu atakaye urithi ufalme wa Mungu. Ni kupitia dini hiyo. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Naipenda Injili. Doctor, I love the gospel. I love the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na yeyote, Yohana anasema na yeyote ambaye hakuonekana katika kile kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Jina lingine la Jehanamu ni ziwa la moto. Na hapo pastor na doctor, na hapo ndipo watu hawajui kwa nini Biblia inasema Jehanamu ni ziwa la moto. Ngoja nikupe nini? Quality. Nikupe quality ya moto wa Jehanamu. Sikiliza, moto una grade tatu. Moto una grade tatu. Grade ya kwanza ni ule moto tunaotumia kupikia chakula. Hiyo ni grade ya chini kabisa, lakini hiyo hiyo inatutoa knockout. Inatoa knockout. Wamama mpo? Hata wababa tunapikaga, hata mimi napigaga kwenye mkaa. Ulishawahi kwa bahati mbaya kugusa kamkaa moto na kidole? Ulishasikia? Ulishawahi kugusa? Mbona hamsemi? Au kasufuria kamechemka afu bahati mbaya ukakagusa, unasikiaga ule utamu. Ile ni stage ya kwanza ya ukali wa moto. Stage ya pili, sasa hiyo sijui kama wote tutafahamu. Tunaujua moto unaotumika kufua vyuma, dhahabu, ule unakuwaga kama wa blue, kama blue fulani. Amen. Yaani ukitia kidole ni kama nta imeyeyuka, yaani na mfupa na kidole. Moto wa masonara. Hiyo ni quality namba 2 ya moto. Quality namba 3. Hiyo ndio komesha. Quality namba 3, moto wake unakuwaga mweusi ti, manake ule ukali wake ni wa hasira, unakuwaga mweusi ti. Na ndio moto ule ambao walitupwa Shadrach, Meshach na Abednego, lakini kwa sababu walikuwa na Yesu, walikuwa na mwana wa miungu, akawazungushia AC ya mbinguni, moto ukawa hauna madhara. Biblia inasema mtu wa Mungu, ujapopita katika moto hautakuteketeza, kwa sababu Mungu Yesu ni moto ulao. Ndio maana alionekana katika moto, katikati ya moto pamoja na Shadrach, Meshach na Abednego, alafu moto haukuwa na madhara juu yake, moto mkali. Alafu Yohana anasema ni ziwa la moto. Kwa nini ziwa la moto? Ule moto wa Jehanamu unapowaka, ulishaona misitu ikiwa inaungua, si ndio? Huwa ule moto ukiwaka utafikiri kuna mawimbi ya maji yanaingia, yanazama, yanaibuka, yanazama. Au kama ulishaona bahari imechafuka, inazama, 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 inainuka, inazama, inainuka. Kwa hiyo watenda dhambi wote, ngoja niseme, watenda dhambi wote, watu wote waliomkataa Kristo, wasiotaka kuokoka, watakapotupwa Katika jehanamu, ule moto kazi yake ni kukunyanyua na kupeleka juu na kuingiza, unakutoa. Hakuna stability. Utakuwa ni mtu wa kuhangaika huku na huku, naingizwa kwenye moto. Ndio maana ya ziwa la moto. Lakini komesha toto, Mathayo anasema ndani ya moto, oh my God, hapo ndipo naogopa. Ndani ya ule moto kuna funza, na wale funza ni warefu kama spoku, wembamba, midomo yake ina sumu. Wakati moto unakuingiza unakupandisha, maumivu makali, wale funza. Na bahati nzuri hauna mwili tena wa binadamu, una nafsi. Halafu anaingia kwenye mguu, anatoboa, hatoki, anaingia tena kwenye paja, anatoboa, anaingia kwenye tumbo la kiroho, anatoboa, anakuja kwenye kichwa, anatoboa. Maisha yako yote milele na milele unatobolewa na funza na moto unakuunguza. Sikia nikwambie, jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya binadamu. Jehanamu imeumbwa kwa ajili ya shetani na mapepo na wale wote wanaojipendekeza kwa shetani kwa kutenda dhambi. Leo mkatae shetani, leo mkatae shetani, leo mkatae shetani, umkimbilie Yesu, maana yeye ndiye raha, ndiye furaha, ndiye amani, ndiye uzima wetu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya! Pigia makofi na vigelegele Bwana Yesu. Ngoja sikia. Na sisi walokole, hebu tumkamate Yesu. Amen. Tumkamate Yesu. Siku moja nilipata ushuhuda